Na kizaazaa kilishuhudiwa katika mtaa wa Kayole hapa Nairobi baada ya mshukiwa wa mauaji ya mwanamke mmoja kukwea hadi ghorofa ya 5 ya jengo na kutishia kujiua. Hii ni baada ya maafisa wa polisi ambao walikuwa wakimsaka kumpata katika jumba hilo. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui, wakazi wenye ghadhabu walitishia kumwadhibu jamaa huyo.
Kilikuwa kama kisa ambacho kinaweza tu kushuhudiwa kwenye filamu. Jamaa huyo ambaye ni mshukiwa wa mauaji alikwea hadi ghorofa ya 5 ya jumba lililoko mtaani Kayole na kutishia kujirusha alipogundua mambo yalikuwa yanaenda mrama. La kushangaza zaidi ni wakati alipokaribiwa na wananchi waliokuwa wanasaidia polisi kumkamata. Jamaa huyu alichomoa kisu na kutishia kujikata shingo. Awali hata kabla ya kuanza kupanda juu, vitimbi vyake vilianzia ndani ya chumba hiki, maafisa wa polisi walipokuwa wakimrai kujisalimisha.
Funga mlango. Jiweka ni Wewe, weka hiyo kitu chini. Weka kisu chini.
Baada ya zaidi ya saa 4, hatimaye jamaa huyu alitiwa nguvuni, lakini wakaazi waliokuwa na ghadhabu wakawazuia maafisa wa polisi kumwondoa, wakitaka kuchukua sheria mikononi mwao.
Alikuwa angushwa kutoka 6th floor, lakini tumemanage, tumemshika na tumemshukisha. Hii damu ni mtu alikuwa amejikata, alikuwa anatuthreaten, anathreaten ati atajiua, lakini jichinje asi hatutambui.
Maafisa wa kitengo cha kupambana na fujo wakiwasili kuwatawanya raia, aidha walilazimika kutumia vitoa machozi kabla ya kumwondoa mshukiwa.
Imekuwa ni zaidi ya saa 2 za vuta ni kuvute baina ya maafisa wa polisi na wenyeji wa mtaa huu wa Kayole ambao walikuwa wamekataa mshukiwa kuondolewa. Maafisa zaidi wa polisi wametumwa humu kuwatawanya wenyeji ambao walikuwa na hasira.
Na polisi walipokuwa wakiondoka naye, kilichofuata ni mbio za mguu ni ponye, maafisa wakiwakwepa raia waliofuata magari yao wakirusha mawe. Wakazi wanadai jamaa huyo amehusika na visa vingine vya mauaji.
Haki yao madem ipatikane, sababu haiwezi kwa mtu anashika tu dem from nowhere alafu anaenda kwa nyumba yake anamuua.
Maafisa kutoka kitengo cha DCI wamekuwa wakimsaka mshukiwa ambaye anaaminika kuhusika na mauaji ya mpenzi wake wa zamani katika eneo la Njiru, Embakasi wiki iliyopita. Jamaa huyo anadaiwa kumuua na kumteketeza Margaret Mushemi ndani ya nyumba. Kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Buruburu akitarajiwa kuhamishiwa hadi Kayole. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.